Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Na tulicheza.
Mwalimu, umeangalia Simba, umeiangalia Yanga, tofauti yao ni nini kwa msimu huu?
Yeah. Bo, tofauti ni nini? Wote wawili wana matimu nzuri mwaka huyu. Mwaka huyu wote kabisa wana matimu nzuri. Simba ana timu nzuri, Yanga naye ana timu nzuri.
Nini wanafanya?
Na kweli kwa gisi naangalia Yanga angali na kitu moja juu mwaka huyu.
Ushauri wa Simba,
Wiko na wachezaji wazuri sana mwaka huyu.
Ushauri kwa Simba ambao wanaenda katika international competition pamoja na Namungo.
Wakano. Yeah. Problemu ya Simba ni nini? Problemu ya Simba aggressivity. Unasikia? Wanacheza na quality ya wachezaji, mais wacheze na quality ya Champions League. Hii ligi mechi yote wanacheza, hii mechi nne naangalia. Unaona? Wiko na uwezo. Mais wakati unacheza Champions League unapaswa kuwa na mentality. Mentality hawezi kutia ile nguvu siku ya mechi ya Champions League. Inafaa kuwe unesha zoea hii kichwa yako, ubongo,
Brain, ubongo ya.
ubongo unakamata ile kitu unafanya kila siku. Unasikia? Inakamata ile kitu unafanya kila siku. Kama unazoea au zoee kuwa na ile aggressivity au kuwa na ile mentality ya hata kama anacheza na nani, wachezaji biko na ile nani. Unasikia? Kama una ile ubongo, siku unacheza match ya Champions League itakukumbusha ile unazoea kufanya. Na pale inaweza kuwa shida. Inaweza kuwa shida. Na ile njoo nadhani kama Simba wangali na ile kitu ya kutengeneza. Na Yanga, ukiangalia Yanga mwaka huyu, Yanga wiko complet. Complet sijui ni kusema gani. Nyuma. Biko vizuri nyuma, kati, mbele. Ndio ile wanaita complet. Biko fasi yote biko vizuri. Biko vizuri. Unasikia? Na biko na ile mentality ya kama unaona wana mechi ngumu na namna wanacheza, namna inaonekana kama biko na ile mentality ya kutafuta tufanye, tufanye, tufanye vizuri. Unasikia? Contrairement kufatana na Simba, Simba wanacheza mpasi ta ta ta, hii pasi hawezi cheza na TP Mazembe. Unasikia? Ile mapasi unafanya hivi, kama una ile mentality ya nani itakuwa shida. Itakuwa shida. Na kwa kukuina nakwambia wakati hawana mpia